Irene, karibu kwenye LeoTena leo hii bwana.
Asante.
Eh?
Nishakaribia.
Alafu unajua Irene sio muongeaji sana eh?
Ila leo itabidi tu uongee shoga yangu.
Leo itabidi uzungumze. Unaizungumziaje kwanza video ya mumeo ya Wayuwayu?
Iko poa.
Umeshiriki kwenye upande gani katika video ile? Kwenye, yani sio kwenye kuonekana, yani umeshiriki vipi? Yani labda katika kutoa mawazo, katika kumuelekeza wapi akafanye hiki, katika umeshiriki vipi kwenye ile video?
Kwenye kumfanya awe mwanamke, like kumbadilisha.
Kwenye kumfanya wewe mwanamke. Ehe.
Yeah, nimeshiriki hivyo, yani kwamba aweke nywele, nini, afanye makeup.
Ukampa nywele zako.
Nikampa nywele zangu, nguo, kope, kila kitu.
Kope.
Kwani aliweka mpaka kope?
Mbona nakope?
Imeweka kweli? Nimeona kama ziliwekwa.
Zile kwa?
Aliweka.
Aliweka.
Hebu nione hiyo picha Dogo Janja.
Hebu angalia picha hizi zimewekwa bwana. Au mimi
Yeah, hivyo.
Ulimmake up mwenyewe au?
No, mimi sikumfanyia makeup, alifanyiwa na sijui nani. Mimi sikumfanyia, ila kipindi ambacho tunajaribu tuone itakuwaje ndo nilikuwa namfanyia.
Ilikuwaje kwanza wakati anaanza kukuambia nataka kufanya ABCD?
Mimi nilimwambia kwani ni lazima kufanya video na wanawake? Si anaweza akafanya tu mwenyewe akamaliza.
Akiamua.
Wivu au mwambie tu afanye?
Bana, kwani lazima si nyimbo tu yani, kwani lazima tu yani kila video wanawake tu watokee. Yeye mwenyewe tu anaweza akafanya mwenyewe akawa yeye mwanamke.
Akawa mwanamke mwanamume.
Yeye inawezekana.
Kwa hiyo sasa hili ni wazo lako wewe.
Kwa sababu najua mimi nina wivu, kwa hiyo ikabidi tu ajiongeze.
Ana kweli una wivu.
Nataka kujua wazo la nani? Hili wazo ni la nani?
Wazo la kwake mwenyewe. Kwa hiyo alivyoona kwamba mimi sipendi na ikiwa na shoot sipendi. Kwa hiyo akaona bora tu ajifanyie mwenyewe mwanamke, mwenyewe mwanaume.
Asante.
Nikamwambia hii sasa ndio inavyotakiwa na ndio ubunifu wenyewe.
Na wewe ukaridhika vizuri kabisa.
Yeye sasa ndo anavyotaka sasa.
Yaani kabisa
Sasa alikuwa anaona wivu. Kwa hiyo kaona bora tu awe mwenyewe mume mwanamke, mume mwanamume yeye peke yake. Kwa hiyo hapo roho yako baridi Irene.
sana, na video nyingine ziwe hivyo hivyo tu.
Hutaki videmdem tena acheze cheze navyo.
Wa nini? Sawa.
Atafanya.
Uko tayari kufanya naye kazi eh?
Why not?
Aha, kwa hiyo tutarajie video nyingine ambazo atakuja kuzifanya Dogo Janja wewe ukiwemo.
Nitafanya lakini ajipange.
Ajipange kivipi tena?
Gharama.
Akulipe au kukugharamia katika?
Lazima nilipe.
Kwa mfano mtu anataka kufanya na wewe ni shilingi ngapi?
Kwanza ngoja nikwambie, mimi sipendi kufanya video za music. Sipendi.
Na haujawahi?
Nishafanya zamani sana.
Okay.
Nishafanya zamani kama 2 hivi au 3. So kuanzia pale nilianza kuingia kwenye kuigiza, sikupenda tena kufanya video za music. Japokuwa wengi wanatamanigi, wanaomba na nini, lakini sipendi. Lakini kwa yeye mimi naweza nikafanya.
Unaweza kufanya naye. Sasa ina maana video zote zitakazobaki katika nyimbo zote atakazotoa Dogo Janja kweli atajifanyisha yeye mwanamke mwanaume hivyo hivyo?
Si ana dada, ana dada zake.
Kwa bora afanye na dada zake.
Tumie ndugu.
Ana ndugu. Mimi mwenyewe na wadogo zangu na ndugu zangu wengi tu.
Lakini basi shoga una wivu sana.
sasa nilikuwa nauliza huyu ni kwa upande wa Dogo Janja. Sasa kwa upande wako mwenyewe si ndo muigizaji tena ndo unaigiza mke wa mtu nakwambia si kwa makisiali.
Sasa unajua movie huwezi kufanya peke yako. Lazima ufanye na watu wengi.
Lakini ndio.
Si ndio hata video nao pia kunakuwa kuna watu wengi pale.
Hata video kunakuwa na watu wengi location jamani.
Sababu wewe ndio tena tuna movie tena mahabani wewe baby darling.
Tena kwa muda mrefu.
Kama yale ya Janjaro ya ndani ndio watu wanakuwa umeshaelewa vizuri eh?
Maana movie zako.
Maana hii inakuwaje kwa bwana Janjaro naye?
Au nao utaacha kuact movie hizo za mapenzi.
Hiyo sasa ataongea yeye, hiyo si upande wake.
Na kweli hilo lilikuwa ni swali lake.
Hiyo sio swala langu.
Dogo Janja, hapa hapa tunamalizana hapa hapa, tukienda kwenye nyingine tumeenda kwenye nyingine. Amezungumza upande wake yeye. Vipi upande wako wewe sasa?
Mimi kwa upande wangu likija swala la kikazi, unajua hata mke wangu alivyokuwa anashoot ile series yao mpya ile.
Ndio hiyo mimi nilikuwa naiangalia na nimemwangalia.
Location, yani ukiona kavaa mataulo unajua niko nyuma ya kamera pale. Nakwambia. Kwa hiyo yani nilikuwa niko pale macho apige hata pembeni. Kwa hiyo pale anashoot akimaliza tunaondoka.
Uko makini.
Sawa mnaondoka, lakini sasa yule anayecheza naye kuna swala unaambiwaga hisia, onyesha hisia. Kuna vitu pale vinakuwa connected. Yani you have to understand. Umeona vizuri?
Ni swala la kikazi. Unajua ni moja ya sehemu ya maisha yake pia.
Kwa hiyo we hauna kipingamizi kwa mtu yoyote atakayeigiza naye.
Kwa hiyo unajua kuna ile unaumia lakini inakuwa no way, yuko kwenye kazi na wewe uko hapo hapo. Tofauti na ile unakuja tu unaiona alafu unakuwa haupo.
Sasa Noise utafutie biashara nyingine.
Kwani biashara unajua passion ya mtu. Sawa? Hata mimi leo hii nikawa bilionea lakini lazima nitaimba. Kwa hiyo Mwisho wa siku ni maisha ambayo tumeyachagua, lakini kikubwa ni inakuwa in a good way. After hapo hamna kinachoendelea, mmeshoot, umemaliza, umeondoka basi.
Sasa hii mshoot nimeweza labda ndio umeitwa na promoter naye kwa Kilombero, umekwenda kutumbuiza.
Atadondoka.
Na bibi naye director ndio leo tunashoot sini yako babu. Unafanyaje hapo?
Unajua kitu cha kwanza kwanza, hamna kitu kizuri kama kujiamini. Mwanaume ukijiamini, unajua kuna vitu vingine unakuwa una hofu zingine unakuwa unajitoa mwenyewe. Ukiona mtu anakuwa anafikiria sana ubaya kwa mpenzi wake, basi ujue hawaaminiani sana pia. Kwa hiyo mwisho wa siku
Nyanyua tu mic ili uwe nayo comfortable. Yes.
hakuwezi kuwa na mapenzi ya kweli kama mnakuwa Kuna mtu anaoa anaishi Dubai, mke wake yuko Tanzania.
hamuaminiani.
Kweli.
Hawaonani miezi 9.
Kuna mtu unamsema sasa.
Hapana.
Kama kuna mtu unamsema yani declare to interest.
Hapana, ndo nakwambia.
Sababu watu wengi wameshtuka.
Kwa hiyo mwisho wa siku kikubwa kwanza ni kuvalia majoo ya imani, kuaminiana ndo kitu cha msingi. Yeah.
Kwa hiyo wewe unamwamini Irene?
Namwamini mke wangu sana.
100%.
Imepitiliza.
Na yeye anakuamini?
Anajua, Ananiamini. Sijui lakini unaniamini?
Irene vipi?
Yaani kwa mkweli tu. Unaikuchuma dhambi ndogo ndogo nazo pia.
Unamwamini Dogo Janja 100%?
80.
80. Lakini ni kweli anavyosema anakuamini, ni kweli anakuamini? Kwa kusema ule ukweli kabisa.
Kama kasema ananiamini,
Huyo ni yeye. Sasa wewe unavyoona na mnavyoishi, ni kweli anakuamini 100%? Sema kweli.
Sioni kama ni 100%.
Hakuamini sana.
Alafu mtihani hamjatunga wote, vipi apate 100 kwa 100? 20 inabaki za mwalimu bwana. Vipi?
Mabadiliko ya vipi sijaelewa.
Baada ya kuolewa, mwanamke anapoolewa, wewe umeolewa na Dogo Janja.
Mabadiliko yoyote.
Ni ndoa mmeoana, lakini kila kitu chako kiko vile vile, ratiba zako vile vile na vitu kama hivyo, hakuna mabadiliko au kuna mabadiliko yamebidi kwa sababu umekuwa mke wa mtu?
Irene, kumbuka kwa sababu ni full time job eh?
Mabadiliko sioni, sijaona mabadiliko, ila tu imenilazimu kuna watu nimewapunguza, lakini
Si ndio hayo sasa.
zaidi ya hivyo hamna.
Uliowapunguza ni kundi gani?
Wanaume.
Wewe.
Wanaume
Na ndio wale ambao bado wanaendelea kusumbua sumbua kwenye simu. Tu wa kweli, kwa sababu unajua ya mambo inabidi wengine wajue. Kuna wengine unajua wanahisi kama unaigiza igiza hivi.
Sio kuwapunguza kwa maana ya kwamba eti nilikuwa nao vipi?
Kwenye mahusiano, yani mapenzi au?
No, yani usumbufu umekuwa mwingi. Kwa hiyo yani kama nime block namba zote.
Namba. Usumbufu umeongezeka baada ya kuolewa au hata kabla, yani mashindano competition ilikuwa ni kali sana?
Ulikuwepo kabla.
Ipi kubwa zaidi sasa?
Lakini sasa hivi umezidi, lakini yani mwanzo walikuwa labda tuseme wanao nani sana ni watu wa labda wa staili hii.
Wa staili sasa, yani wa staili gani mama mwanzo?
Yani tuseme labda usumbufu ulikuwa mwingi kwa upande ambao sio wa sanaa.
Watu wa sanaa walikuwa huko, walikuwa ma PDG wengi.
Yani ilikuwa sio sanaa sana labda hivyo nini.
Sasa hivi kila anayeimba anaona hata kujaribisha bahati yake.
Kwa maana hiyo baada ya kuingia na mahusiano na Dogo Janja, wasanii wengi sasa nao wanajaribu.
Sijasema hivyo jamani, mbona
Irene, taratibu. Twende taratibu.
Kwani nimesema wasanii peke yake? Labda watangazaji pia.
Umesema mara
Okay.
Ndio tunaona vizuri bado uko patamu. Yaani uko mbali na ukweli. Kwa hiyo wameongezeka.
Of course, yeah, idadi imekuwa kubwa zaidi.
Na unaona hamasa yao ni nini kilichotia hamasa zaidi?
Nadhani ni kwa sababu yani wanashangaa kwa nini Abdul amenioa.
ongezeko hili.
Sasa wanaona kama Abdul ameweza kunioa, ina maana basi hata wao wanaweza. Kwa hiyo like wanajaribu Bahati zao.
bahati zao. Wanakuchukulia, wanaona kama unapenda wasanii sasa kisa Abdul.
Yeah, kwamba nilikuwa naangalia kama ana hela au vipi? No, hapana.
Mimi nadhani ndio maana wamejipima kwa huko. Akapima Dogo Janja, Dogo Janja kawaida. Kwa hiyo hapa swala ni michano. Hivi nyinyi akili yenu wapi hivi?
Kwamba
labda ni michano, ngoma kali, mtoto anaweza kufanya.
Akaelewa
Si ndio jamani? Au?
Na mimi nakuona huko kwa mkubwa.
Unanionea huko huko eh? Irene, hebu tuwe wazi bwana, kwa sababu watu wanaweza kuvunjia ndoa yako.
Mtu ana hela kweli?
No, sijui, mimi nahisi watu wana claim maisha.
Kwamba kwa sababu wameona hivyo labda Janja yule anawezaje? Na sijui kwa nini mtu anapenda kumjudge mtu kwa kumwangalia, labda anaweza akahisi kwamba mi labda maisha yangu yako expensive sana, kwa hiyo Janja hatayaweza. Kwa hiyo kama hatayaweza, ina maana kuna kitu tu ile anakuwa tu amekipenda tofauti na hicho.
Ndio watu wanawaza hivyo.
Watu wanawaza hivyo naamini. Pengine wanafikiri labda kama sio hela na kama labda kwa hiyo
Tumekuelewa.
No, nyinyi.
Tumemuelewa bwana.
Mimi sijaelewa chochote, nalazimishaje?
Hujaelewa basi. Kitabu ulichokielewa.
No. Sijamaliza mwanzo mpaka mwisho. Niko katikati ya kitabu. Vipi niambie nifunike? Tumeelewa mkubwa? Mimi sijaelewa.
Lakini
watu wazima tumemuelewa.
Sawa, mimi mtoto mdogo basi fanya hivyo.
Utamuelewesha.
Nilikuwa nasema hivi. Labda kweli hela hana. Na Dogo Janja sio handsome boy kivyo kusema kama anapiga pamba.
Wewe ndo unasema hivyo, lakini wewe ndo unasema hivyo. Lakini mwenyewe ndo mkewe huyo hapo. Wewe kwanza unawezaje kuona kwamba Dogo Janja handsome boy au sio handsome boy wewe?
Uzuri wa Dogo Janja
haujui yeye. Lakini Irene
nataka nimuulize Irene ni kipi kilichomfanya awe hoi
kipi kilichomfanya mpende Dogo Janja?
Jamani, mambo kuna watu wanaumiza moyo hawaelewi
Wewe usiuseme moyo.
Anyway, Josema turahisishe. Irene, kipi ambacho kimekuvutia kwa Dogo Janja?
Kiasi cha kawaida tu. Kumsaidia Janjaro kununua
Kwa hiyo mnataka majibu ya Irene au mnajibu nyie? Musa, acheni bwana.
Sawa Irene,
Kipi ambacho kimekuvutia kwa Dogo Janja?
Na chume dhambi ndogo ndogo.
Aseme tu ukweli,
Chuma iliyo unaona kwa sababu sema na moyo wako Irene, hamna haja, hamna namna, umeelewa? Nini?
Okay, ni vingi.
Kimoja tu.
No, siwezi kusema kimoja, ni vingi.
Okay.
Basi vitatu, kama vitatu mzuka. Vitatu.
Kama tatu mzuka.
Okay, labda niseme hivi.
sisi tutajuaje kipaumbele cha kwanza?
Unajua labda ni sijui nielezeje, lakini kwanza kabisa alivyonifuata kwa mara ya kwanza.
Ni yeye ndo alikuja?
Alianzia kwenye simu au ilikuwa face to face?
Alianza kwenye simu.
Okay, alitafuta namba sawa sawa.
Lakini nilipenda approach yake.
Aliingia kwa gia gani? Tufundishe mama.
Unataka upate somo hapo hapo baba Shibai?
Mdogo wetu huyu bana, haiwezekani ehe.
Nimezoea labda kwamba mtu akiwa labda anataka mimi, mara nyingi utasikia labda mimi na nyumba sijui au mimi na magari au mimi niko somebody niko hivi, yani vitu kama hivyo. Lakini yeye ilikuwa tofauti, yani sijawahi kuona.
Kafanyaje huyu dogo? Ndio.
Dogo kiboko, inabidi baba Shibai mtafute baadaye.
Inaitwa unyonge style.
Hapana, tulia baba, we tulia hapo hapo. Sisi mama ndo aseme.
Yaani kwa ufupi Musa unaniudhi.
Samani.
Mwacheni ajibu Irene basi.
Irene anatumia muda huu kucheka, kujipanga na maneno yajayo, ndio nikaona.
Anataka apate uzoefu.
No, sijipange, yani naongea kweli serious from my heart.
Alikujaje?
Alikuwa yani yuko real. Kwamba bana ndo hivyo, yani ndo mimi ndo hivyo unavyoniona. Yani alikuwa alijieleza yeye. Alikuwa yeye.
Sawa, watu wanakupanga mistari tunaweza. Yani
Alijielezaje? Mimi ni msanii lakini sina uwezo na nini.
Connection.
Hakuja kwamba mimi ni Dogo Janja naimba nini, kwa sababu I know that.
Unamjua, yeah, of course.
Kwa hiyo alikuwa yeye kwamba mimi bana nakupenda, lakini ndo hivyo, yani ndo niko hivyo, yani ndo kitu, yani ndo hivyo, yani nimekupenda mimi kama
sina hela
Kwa hiyo alimesha kabisa sina hela.
Aliniambia ukweli kwamba yani mimi sina uwezo wa kukutunza au kunini, lakini nakupenda. Yani alikuwa real.
Okay.
Alikuwa mkweli na alinyosha maneno. Sawa.
Na wewe ukamuelewa.
Na mimi nilipenda kwa sababu mimi mwenyewe napenda mtu ambaye ananyosha maneno. Sio kwamba eti hizi kama wasanii wengine hivyo.
Nitakununulia gari
Anarukaruka kama mahindi yabisi.
Kuna watu wanazungumza mpaka wanalia, unajua. Yani for real ile.
Hakulia, alionyosha maneno alafu yani mimi kwa sababu yani alikuwa mwanaume.
Ukaona huyu kijana jasiri.
Yes, na the way hakutaka kuzungusha story, maana mtu mwingine utasikia hey, mambo labda twende hivi, yani stories zinakuwa nyingi. No, yeye alifupisha maongezi akafanya hayo mafupi lakini matamu.
Mna kitu cha kujifunza hapo wanaume, nimeipenda hiyo. Lakini pia Irene, kingine ambacho kimepelekea hayo unayosema kwamba watu walikuwa wanaona labda mimi sikustahili na vitu kama hivyo, kutokana na namna ambavyo mmepishana wewe na Dogo Janja. Kwa sababu hatujui miaka yenu, lakini kimuonekano Dogo Janja ni mdogo.
Yani kweli.
Kimuonekano licha tu ya udogo ya umri, lakini tunafahamu historia yake. Dogo Janja hakuwa na mahusiano, hakuwa na mtoto, hakuwa na nini, lakini tunafahamu historia yako. Irene, uliwahi kuolewa, Irene tayari umezaa. Unajua haijaonekana Dogo Janja kamuoa Irene, nimeonekana Irene jamani.
Au Irene ndo kamuoa Dogo Janja.
Kwa huyu mtoto hilo unalizungumziaje tofauti yenu hiyo ya umri na hayo matukio?
Ya, ni kweli. Mimi ni mkubwa kwake, nimemzidi. Na sio umri tu, nimemzidi vitu vingi.
Zambi.
Zambi inawezekana amenizidi japokuwa ni mdogo. Ya, lakini sikujali hilo kuhusu umri kwa sababu nimeshakuwa na watu ambao tuseme nalingana nao au wamenizidi. Lakini sikuona wala sikupata kile ambacho nilikuwa nakihitaji. Nimekiona kwake.
Niambie.
Yes.
Nakutaka kujua,
Kwa hiyo hilo swala wewe haukulizingatia kihivyo.
Ya, kwa hiyo nikaona haina sababu, umri just a number. Kwa hiyo kama ana vigezo ambavyo mimi navitaka na kwingine sivipati, wenye umri ambao nalingana
Sana.
Uliozidi.
nao au walionizidi hawana, sasa haina maana. Still bado sitorizika. Kwa hiyo
Umeona eh?
Umebadilisha dini Irene?
Hapa ni weke wazi kidogo kwamba mimi sikuwahi kubadili dini, ila sisi kwetu kuna Uislamu na kuna Ukristo.
Okay.
Vyote vipo kwa upande wetu, na hata hilo jina la Sheila ni jina ambalo nilipewa na marehemu babu yangu, babake mamangu, ambaye alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo kwetu kuna Uislamu na kuna Ukristo. Yes, na hata mume wangu marehemu tulivyofunga ndoa, yeye alikuwa ni Muislamu. Still tulifunga ndoa, lakini alibaki na dini yake. Alibaki kuwa Muislamu na mimi nikabaki kuwa Mkristo. Kwa hiyo kwangu mimi kufunga ndoa ya Kiislamu sikubadili dini, bali hiyo dini ya Kiislamu ipo na naijua, na dini ya Kikristo pia upande wetu ipo. Kwa hiyo vyote vipo.
Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi yako.
Ni maamuzi yangu tu.
Niende kwenye dini ipi?
Yes. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu ni mmoja.
Aha. Sasa nini ambacho kimepelekea mama yako kutoshiriki shughuli yako, lakini vile vile kutoikubali ndoa yako kama ambavyo tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wakizungumza, mama amesema hiyo ndoa haifahamu na hata siku ya harusi yako hakushiriki. Ni kweli hakushiriki kwanza?
Hakuwepo.
Hakuwepo au hakushiriki tu?
Hakuwepo, kwa hiyo asingeweza kushiriki.
Hakuwepo Tanzania tuseme.
Hakuwepo Tanzania. Mamangu ni mtu wa kusafiri sana, kwa hiyo hakuwepo.
Aha. Lakini ndoa yako ameibariki?
Yeah, ameibariki.
Ulishawahi kwenda na Dogo Janja nyumbani?
Kwenda nyumbani, kumpeleka nyumbani?
Kwa mama.
Kwa mama.
Kwa mama.
Bado tujaenda kwa sababu kama ninavyokuambia mamangu mimi ni mtu wa kusafiri sana na hajapata muda wa kukaa akatulia.
Hajarudi?
No, anarudi lakini anaenda anarudi anaondoka hivyo, kazi zinakuwa nyingi. Kwa hiyo hatujapata nafasi bado ya kusema kwamba yeye katulia twende, bado. Lakini tunaendaga mimi na yeye nyumbani, lakini mama anakuwa hayupo. Sometimes baba anakuwepo. Hivyo.
Kwa hiyo tangu mmefunga ndoa bado hamjakutana na mama ambaye ni mama yako wewe sasa. Mkiwa pamoja na Dogo Janja, mama huyu ndo mume wangu, na lakini anajua kwamba umeolewa.
Bado Yeah, of course anajua kila kitu.
Na harusi yako anasema ndugu hawakuwepo nini ukiachana na mama?
Ndugu zangu walikuwepo, baadhi. Walikuwepo.
Baadhi tu. Lakini wanne watano. Au watatu wanne.
Yeah, hivyo hivyo wanne watano.
Wanne watano nini wewe? Kwani kwenye shughuli, kwani labda wengine hawajachanga.
Na ndugu zake Dogo Janja kwenye harusi?
Walikuwepo.
Achilia mbali nani Madi, achilia mbali Keisha, tumewaona ndugu wengine, ndugu hasa shangazi labda, mama mdogo, baba mkubwa, wale ndugu mawifi zako yani.
Hawakuwepo kwa sababu kwanza yeye ndugu zake wengi wako Arusha. Na hilo swala la ndoa lilikuwa ghafla. Yani hatukusema kwamba ni kitu ambacho hatukupanga muda mrefu, kilitokea tu na muda ulikuwa hauruhusu. Kwa hiyo tukaamua tu tufanye kwa sababu mwisho wa siku ni mimi na yeye ndo tunaishi, lakini wao walikubali na wakatoa baraka zao. Kwa hiyo tukaona haina haja ya kuna nini, lakini tutafanya, tuseme tutafanya kitu sherehe.
Sherehe.
Kwa hiyo tutaalika watoto.
Tualike basi.
Yeah, sure.
Okay.
Lindi 88.7 MHz.